Ibarikiwe. Amen. Iko kidogo sana. Tunasema jina la Bwana Yesu ndio libarikiwe. Kwa siku ya leo ni neema kutoka Bwana. Kuna wengine walitamani wafike na kuna wengine walitamani waingie. Hiyo nakuya kusikiliza maneno ya Mungu, na ninajua kwamba hautaregrete leo. Kuna kile kenye Bwana alifanya kwamba apitie. Mungu hawezi kutukusanyisha hivi kwa bure. Akitukusanyisha kila leo katika maisha ana malengo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Kila siku baba iko anasema kwamba tutoke mapema na turudie pia mapema. Ni kitu kizuri sana paske mtu yeye peke anajiitikaka. Tusimame kwa kulisoma neno la Mungu, kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wake 24, na mwingine atatusaidia kukamata Kutoka sura 3 na mstari wake wa 3. Hebreu 11:24. Kutoka 3:3. Karibu kwa usomaji mwenye amepata. Waebrania 11:24. Acha tusome.
Waebrania 11. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Ndio.
Amen.
Musa akasema, nitageuka sasa niende nione kioja hiki, kwa nini kichaka hiki hakiteketei? Amen.
Amen. Imani. Sema imani. Ambia watu wawili wako pembeni yako tutazungumza kuhusu imani. Akifanya mafiere geukia mwingine. Kila kitu kimwangalia na kubeula, ukimwangalia na kufanyia vya hivi. Sasa ukiona mtu wa vile unamwacha, unaelekea pengine. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kuhusu wa kitu usichokitarajia ataishi kwa imani. Lakini kama roho yake ikisitasita, Mungu ana. Katika vitu muhimu sana katika Biblia, imani ni kitu kikubwa. Lakini utaelewa kitu kwamba watu wengi wana imani ya midomo. Ni katika midomo tu. Ukiuliza kila mtu hapa anakuambia niko na imani. Lakini ukiangalia matendo ya ile aliyoyasema iko mbali na yeye. Haleluya. Sasa acha nikwambie kitu kimoja, imani haikuja tu kama vile nyimbo. Imani inakuja pia katika matendo. Maana Biblia inasema kwamba nayo yatapimwa. Amen. Sasa kila mtu yote si tu hapo ukimwambia niko na imani. Ukiangalia yale ambayo anayasemea kama imani haiko, na ndiyo kwenye shida iko. Na utajua mtu wa imani anakutanana na jaribu, wakati anakutanana na shida, hapo utajua huyu ana imani wala hana imani. Haleluya. Tunaikala sote hapa, lakini kila mtu iko na yake mzigo, kila mtu iko na yake magumu. Acha nikwambie kitu kimoja kwamba maskini iko analomba Mungu ampatie chakula, metajiri naye iko naambia Mungu nipatie apeti. Donc una comprendre kwamba kila mtu ana jaribu yake na hizi jaribu haziko sawa. Wao wanaambia Mungu nipe chakula, mimi mwingine anakuambia no, Mungu nipatie nini? Apeti, na ukitaka tangu niongezee na makomprime. Sasa kila mtu anapolia analia kivyake. Unaweza kuwa uko mama Hapo uko unapatia mwenzako habari ya kusema kwamba mie wangu anakuyaka 22h 23h. Acha nikwambie, kuna mwingine mwenye iko na wake naye jaribu yeye anakuyaka karibu na kesho. Sote ni nini? Ni jaribu. Donc kila mtu iko na vyake. Unajua Mungu akisema hapa, wala mchungaji akisema hapa kwamba tukamate kila mtu jaribu zake tuzitie msaki, tuzitie hapa kwa madhabahu, na kila mtu achakule jaribu ya mtu mwingine, utasema pole, hata wiko na ulutumbo lwa hivyo, lakini omwe tena yangu kuliko ya huyu. Donc tunaweza ikala sie wote pamoja, kila mtu iko na jaribu yake yenyewe iko nayo. Hii moyo mpatie huyu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utajua mtu mwenye iko na imani ni kupitia jaribu, circonstance yenye anakutana nayo, magumu mazito yenye anakutanana nayo. Hii njo itaidentifie na njo itakalifie mtu asema huyu ana imani. Ungali unasema una imani, hauyakutananaka na jaribu, hauyakutanana na kitu. Kuko mwenzako mwenye kila siku hawezi ingia kupata box ya bwanake na anavumilia, na ukimuuliza asubuhi kilitokea nini, anakwambia kabati ndio iliniangukia. Mpaka anakomprendre kwamba hata nitoka, acha nigogomee mzigo huyu, sababu hii ni chaguo ya chaguo ya mmoja. Aseme amen. Bwana Yesu atusaidie. Sasa katika hii nitazungumza mambo mawili. Nitazungumza neno kuitwa kutarajia, na ya pili nitazungumza neno maono, vision. Sema kutarajia na vision. Utajua kwamba sasa kusudi imani yako pia ikamilike, ni sharti kuwe tarajio. Sio kama niko naeleweka hapo. Haleluya. Tunaweza soma sie wote, hata katika masomo. Kuwa nasoma meukuwe na objectif. Ekonomi, mwingine anamaliza medicine, mwingine anamaliza kuwe tarajio. Ndio maana jua hii kitu kwamba weka Adamu na Eva katika shamba la nini? La Edeni. Usifikiri tu kwamba Mungu alifikaka na akaparamia akaanza. Kulikuwa matarajio fulani ambao alizoweza kuifanya. Haleluya. Ndio maana matarajio ilikuwa ni wewe na mie. Ndio maana utajua kitu kimoja kwamba Mungu akaumba kila kitu yote mbele, sababu alikutarajia wewe na mie. Alijua kama wewe na mie tutakuwa washera wa kila kitu ambacho kinachotengenezwa. Ndio maana wewe na mie tuko tarajio ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Sasa katika haya Adamu na Eva wakafanya dhambi katika shamba la nini? La Eden. Ilihitajika kwamba watafute ni nani mwingine mwenye atakuja kutukomboa. Mungu akakomprendre kwamba hatutabakia malediction kama na hii. Mungu akaleta. Ndio maana utakuta Adamu wa kwanza, shetani akapenda utiliser le même système yenye alifikia kama Adamu ya kwanza. Na Adamu wa pili akasema mtu aishi kwa mkate tu litokalo kwa Bwana. Haleluya! Ndiyo nguvu ya wokovu, ndiyo nguvu ya neema tuliyoipata. Après 40 jours ya kufunga, jaribu ikakuya. Shetani haogope maombi, na shetani anaogopa neno la Bwana. Nataka mtu mmoja ukuwe na neno la Bwana, ukuwe na chota mwambia Mungu nini? Mtu mmoja aseme amena. Maana Bwana kwetu ni kimbilio. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna mkoshi kama vile kutanana na mtu mwenye hana objectif, hana tarajio fulani, ni balaa. Mungu atusaidie. Unajua, msimalize tu wakati ya kupanda mnashuka mnakamatana. Mekuwa na objectif. Kuwa na nini? Kuko watu wengine wiko na kumalizia mapile kuburi na hata kuweka fasi. Me atona nitapata pa bongo sifle karote wenjo wangu wenjo sherinjoni. Na maana menisheti kuwa na tarajio. Mtu kama hauna tarajio ni problem.
Na katika tarajio hii Bwana Yesu atusaidie. Libarikiwe sana jina la Bwana. Mtu akiwa na tarajio na iko na vision, itamsaidia kujua namna ya kutembea. Ambia watu wawili, uko na vision gani? Na uko na tarajia nini? Amen. Amen. Mnafanya fiançailles ya 10 ans. Kwa nombre ya viti mlishavunja. Frère, tutasikia vyote mkonte. Usiwaze vitapita ina persi. Tutakuwa tunahesabia fois nombre ya tour ya kufika, fois nombre ya viti, fois nombre, fois nombre. Utashangalaka réquisition inapanda. Libarikiwe sana jina la Bwana. Nasema tumesoma hapa ambapo tumesoma katika kitabu cha Waebrania. Maandiko inasema hapa Musa iko anajikuta anasema sitaendelea kubakia muwerewere. Hapana, haitawezekana. Soma tena pale kidogo baba yangu, samahani. Hebreu 11:24 inasema kwa imani Musa wakati alipokuwa mtu mzima. Sasa alikuwa mtu mzima, akili ikawa hakuna wenye anaweza fanya shida. Najua mlinimanipule wakati nilikuwa bébé. Mesai nimejua kwamba mimi nakuwa responsable. Sasa inahitajika nikamate uamuzi wa wakati yote mtu anabakia mubebe, lakini sasa conscience inarudia ili Bwana atembee pamoja na wewe. Haleluya. Wakati nilipokuwa mtu mzima alikataa kusema no. Bien que circuler. Unajua kati yake kuna vitu vingine fulani venye uko unaona kama ni faida kwako, lakini ni mavi. Akasema pamoja na hii kuna misio ambayo Mungu aliweka, nitarajiaka kwamba nitafanya. Sasa sitabakia jinsi niko. Akakamata uamuzi. Nimekomala sasa, na sisi Karmeli tumekomala sasa. Ambia jirani, toka muubebe, panda ngazi tena yulu. Geukia mwingine, ambia toka muubebe sasa, toka muubebe. Akasema sitabakia hivi, natoka pamoja na mengine yote, natoka pamoja na raha zote, natoka, lakini najua kwamba misio moja Mungu ameniitia kugomboa taifa la Israeli. Maandiko inasema akatoka akaenda. Unaweza tafuta kujifunga funga, lakini njia za Mungu hakuna anayeweza kuzielewa. Kama Mungu iko na mission na mtu frère, hata ujikaze kazi. Uko mwanamke mnaweza jikaza kazi yako kama tu Mungu akuipangaka mtakuwaka naye. Frère, kutatokeka tu kitu kidogo kenye katakuorganisha na fiancé inaishia pale. Ndio maana fanya angalisho sana, acha roho ya kuolewea mu maprofesi. Bwana alisema Facebook, uliona mtu ku Facebook. Kuna vitu vingine tuko tunadhanika sasa Bwana alisema, kumbe haiko chaguo lako. Banabii wanatuua huku nje machumba za maombi. Bakikona tu Bwana anasema unjo wako. Sawa piko najikuta ndani ya roho nasema bandugu yangu, hii jamaa hii siasikia hata siku moja inagusa roho yangu. Sasa lakini tu basi bania bibi walisema unabeba chuko unakuta madivorce na madivorce. Uliolewa mu prophecy. Mtu anajichaguliaka yeye peke. Hapana vala fyeke. Kuna vitu vingine watakuvalisha bila kufanya. Bwana Yesu atusaidie. Kwa Mungu alisema. Mungu alisema nini? Meangalia sasa venye Mungu alisema. Njoo vitu gani? Yakobo mimi nampenda, alikuwa na sheria. Banampatia kazi, banatumika panda seta. Mimi usiku bana organize kope, banamletea kope magharibi magharibi mkagiza giza.
Mesaya Yakobo analamuka usubuhi, anapiga ako licho kumwanza sema ndugu, mbona huwa anaanza kusoma amri 10 za Mungu na ibada yaishi. Ndarudisha hii kope. Ibada yaisha, mtu yuko anaangalia kaskazini, anaanza soma amri 10, anasema hata narudishia mwenye hivi vyake. Haiko hivi njoo wenye nililombaka, hata nile nikamate tarajio langu. Mungu akusaidie ukamate tarajio. Hivyo inajisimama kwa sema papa, hatupanake mulongo kwenye mkubwa ikosamie njo nilitumaka hii mkubwa iko na macho ya luenga. Bajene msitongozake usiku. Kuna mtu unaweza tongoza usiku na msikilia tu kusauti. Mais sasa unaamka usiku unasema pardon dada, wewe ndio niliona jana wala. Mais sauti ni kuatire, uliufikiri kwamba kila kitu kiko rose, kumbe haiko rose. Haiko kila jina ya kiana njoo uyana pia inakuwa kusura. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu unaweza sikia jina yake usiku ni rose. Mais sio na Mungu anaangalia rose usiku, unasema Yesu, hii ni rose hii wala ni ya usiku wa bibi. Ambia jirani ya usiku wa bibi yake mzuri. Unaona rose kwa etage, mutirisha. Rose ishuke sasa mu etage, anasema Yesu, maro imoya, Mungu nisamehe. Dada haiko tu nikutana na. Sikujua kama ni wewe. Libarikiwe sana jina la Bwana. Libarikiwe sana jina la Bwana. Sasa ukiona hii profesia hapa utapata probleme paske kule mbele utasemaka kwanza mimi sikukupenda. Bali nivalishaka wewe. Hata mimi sikusikiaka kama Mungu tu alisema. Wewe peke unakuta kwamba vitu iko inajikomplike sababu haikukuwa tarajio lako. Iko vigumu sana uikale na mtu unakia kukuta kwamba bali kwambia tu sasa huyu Mungu alifanya alisema kichwa luko oblique sasa hata huyo lumoya sasa sa probleme itawapata una comprendre kwamba haiko tarajio. Mungu akupe tarajio yako katika jina la Yesu. Nasema Mungu akupe tarajio katika jina la Yesu. Unajua kama wako mwenye ulipendeaka wewe peke ukajipendea. Acha tu niseme, nakumbuka msiku hapa mama anatuambia kama huyu ni wangu, tulikuwa kama ukakupe ka seminari kama si huyu tangu zamani nilikuwa kama namsantire ndani ya aha, hakuna kitu kivita. Sababu katika maisha ma circonstances miti niko fasi mbili azikosako pale kujikuruta, mais zikijikuruta utakuta kwamba zinaweza rudia tena pamoja, paske kila mtu alikuwa chaguo ya mwenzake. Acha kwamba Mungu akupe chaguo yako. Haleluya. Mungu akikupatia kenye ulipenda wewe peke, hata mkutanane na mazito utasikia kuvumilia. Kimeeleweka hiyo? Bwana Yesu atusaidie. Libarikiwe sana jina la Bwana. Biblia inasema kwamba Musa anaenda, Mungu anamtosha na anafika fasi moja fulani, anakuta watu wamoja kuna kunyesha makondoo zao, lakini kunatoka madada wengine kule vile, nao ilikuwa kawaida. Badada wenye habana moro ya masifa. Oh, mie siwezi fanya ile kazi na uko nani? Chakula kazi ufanye. Sasa hauna kitu. Hauna na uko na mafiere. Fiere ya nini? Fiere acha masifa. Siku hizi ni kuangalia unaletaka ngapi na mwingine ataleta. Bajene tuko pamoja. Peti usioe makucha ya kunyoroka. Bado na mimi nawarilishia kopi, hakuna problem. Bakaso usioe makucha ya kufanya nini? Hauna upele leo atakukuna hapo garson. Sasa mtu anaacha makucha, malengo ni nini? Sasa umwambie tutoshe hii makucha, sina upele. Metado mzima tu na makucha unaiachia nini? Kwanza acha nikwambie makucha ni sinya ya uchafu. Sikwambia mwangaliane, pardon, mimi ndio niko huko, niko naona. Bwana Yesu atusaidie. Badada wanashuka ndio wanakutanana na Musa.
Yawezekana walikuwa na kuwaka bloqué kila wakati, lakini acha nikwambie kwamba siku zote hazikuwake sawa kwa maisha ya mtu. Wewe omba tu, ipo siku Mungu atachange identité ya maisha yako. Biblia inasema kwamba tuombe bila kufanya nini? Metusimuuzi tu Mungu kwa zambi. Tuendelee tu kufanya nini? Ipo siku utaona jibu ya kile kenye uko naombea. Miaka zinaweza pita, lakini Mungu yeye anabakia Mungu. Siku zinaweza pita, lakini Mungu anabakia pale pale. Usichoke, usichoke. Mchimba kaburi hachoki kabla yaona mwana ndani. We tulia tu, alichokiahidi kwako Mungu atakifanya, maana kila kitu Mungu anakifanyaka kwa wakati wake. We tulia tu, usiingie mu désordre. Bana tu Yesu vizuri, ipo siku Mungu ataleta jibu. Mwenye alianzaka kupata manyumba iko njoo wa kwanza, na yawezekana kuna Mungu iko na kuchungia wewe kusudi kesho yako, haleluya, yako iko ya ajabu kushinda ya watu yote. Siku ile vitu vikageuka. Musa akawapatia occasion, akasema mwachie aba badada bashote bakunyishe nabyo ufugo zao. Badada bakaingia wakaprofite, biko wanafanya na furaha na wakarudia mbele, maana maandiko yanasema kwamba inawezekana kila wakati walikuwa wanarudiaka nyuma, me siku ile mpaka mzazi anasema hamkuyake hivi, meleo mnakuya mapema hai. Wakasema tulikutana na Misri mmoja akatusaidia, haleluya, tukapita mbele. Baba akasema ndaeza muona ule ae. Njia za Mungu hakuna anayeweza kuzielewa. Uchulize kwenye Musa anatoka mpaka kwenye iko anafikia, anauana ile yote Mungu iko nataka tu njia fulani ambao uko napitia. Acha nikwambie kwamba ni maandalizi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako, ili kesho wewe na mimi tuishi baraka zetu. Mtu mmoja aseme amen. Baba akasema mtulete, tunaweza fanya tumpate. Baba hakuna problem, tunamleta. Kumbe Mungu alikuwa ana prepare Musa giza atapata kwanza pia mumi. Atapata kiumbe. Kiumbe. Bwana Yesu atusaidie. Za Musa anaikala pale iko anatumika mpaka baba akakuwa pesa sasa. Huyu mtu acha nimlipe kwa kumpatia mwanamke. Na Biblia inasema ukipata mke mwema unapata kitu chema. Na maandiko yanasema mke mwema tutamtosha. Angalia mwenzako yuko pembeni yako, sio uko mke mwema wala uko shaki bohero wa mnyumba. Na mke mwema iko na makalite zake. Kuikalia seri kuanza usubuhi mpaka mke mwema kumpata kwa nani? Ukimuuliza seri zote anaanza detail. Memuulize verset biblique kuanzia tu mwanzo mpaka Ufunuo. Na badada tuko pamoja. Maandiko inasema bale badada bakienda kulisha kondoo hawakwenda kufuata seri. Me matesa frase inatumalizika manyumba hapa. Akaona tu niluba kalishararua anaenda uza seri anatia mu flash. Mama ndugu hii pesa kama anaweza uza chumvi na pilipili, me mtu alisha akape. Ndugu mwizi. Na ukiangalia kisa anafunga kitambara za kung fu, basi mwenye huko naye. Hauprograme, usione tu mwenzako orge. Dada iko nena ushisha vishiko mchawaki dada. Hakuna malengo, auze tu apate za seri. Sasa kaka unajikokotea hii. Unajikokotea nani? Unajikokotea mwizi. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Na wizi haiko tu kuiba pesa, kuna wengine wa mama nao ni mwizi kwa kuonja. Hamwezi kwa mko tuze mnyumba onje kimoya. Nao iko wizi hii.
Saidi. Niko naongea juu ya imani, tutafika hapo. Haleluya. Biblia inasema watoto walikuwa très courageuse sana, de façon que walijua kwamba hii ni métier yetu. Acha nikwambie, muzarau kazi hufa nini? Umaskini. Acha roho ya kuzarawaka nini? Mais système ya leo ni mtu kutumika. Ambia jirani kutumika. Fanya kazi sababu usiku unakuja. Ipo siku hautaifakaka, na kuna wakati unakuta kwamba unapoteza na buyana yote ndio ulikuwaka nayo. Unafikiri mama Kasikondo vitu alikuwaka? Mere pardon mamangu wetu nilifikia hapo. Ni hurumie yangu. Me haiko vile tu alikuwaka. Baba kamate tu foto yako ya 25 kama hizi za leo mujipange nao. Yesu atusaidie. Na hawa dada walikuwa na shughuli sana. Mpaka baba akasema, sitapitisha hiyo kasho hivi, acha nimtafutie nimpatie mwanamke. Maandiko inasema ndio pale kunasoma, ikafika wakati Musa iko anaenda kulisha kondoo za bamuko yake. Mungu iko na panga, iko na mtayarisha. Sauti ikatoka mkilima. Haleluya. Yeye iko na kulisha kondoo, misio za Mungu ajue nini Mungu iko nampangia. Haleluya. Acha nikwambie, mawazo ya Mungu kwetu ni kutaka wema. Mungu iko na kutakia mema. Mungu hawezi kutakia mabaya. Haleluya. Uwe tu na hiyo atakufanyia vya pili. Njoo sauti na mtokee. Lakini ukiangalia pale vizuri, haiko wakati sauti ilipotoka ndio Musa aligeukaka. Usikuwe na kuwa pressé. Kila kitu ishajetale. Kuko vitu vingine kuwa calme. Usiambiambie kila mtu probleme zako. Kuna mtu unaweza ambia kumbe ndio mlozi, hata kama mko naye mkwaya, unafikiri kuna jipendesha pendesha, uko unajitia kukahala wewe peke. Shaka ijua. Basi sasa uko unatuambia kusisi tukufanyizie. Bwana Yesu atusaidie. Njoni. Sasa ule mwako unaambia unayoko unaambia mweshe kusudi akufanyizie. Sasa wewe Mungu atu hapa mimi naolewa. Nishapata master niambia atanitumia visa. Kusudi unaiwa nani mwenye uko unaambia kama ulipata visa? Hana hata penali yeye mwenye uko unaambia. Unafikiri roho yake itafurahi? Na hana carte d'électeur. Hayafika hata ku frontière. Sasa unaambia mtu unafika ku frontière, unamwambia kama nilipata penali, nilipata visa. Bo, unafikiri itakuwa? Kuna watu wengine tunaweza ikala nao pamoja, lakini unafikiri ulikala na mtu wa mzuri, kumbe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Niangalie sasa nyuma nione maono makubwa ambayo nimesikia. Soma pale baba. Exode 3:3.
Musa akasema, nitageuka sasa,
Akasema nitageuka. Bwana Yesu akasema nitageuka sasa. Ni kusema ali precipitation. Tulia kwanza uangalie niko nataka fanya nini na niko nataka enda na nani. Bafia Bukavu mnapenda mandoa sana. Me haujui kama ni nderamu ekani huko naenda naye. Me roho ya pupa tu ya kuolewa huko yasho yasho. Yasho yasho amalizake filme. Na mkisikia tu habari ya kuolewa, Mungu wangu, tunaweza jikuta mlituishaka sisi wote manyumba na hatuyue. Juu tu ya kufanya ya kuolewa. Bafia kama mnapenda ndoa sasa. Twende baba, nitaangalia,
nitageuka sasa niende nione kijiti hiki, kwa nini kichaka hiki hakiteketei?
nitageuka sasa. Aha. Kijiti gani? Sijui pale.
Kutoka 3 na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa.
Ndio. Musa akasema, aha, makubwa. Amen.
Amen.
Niyaone maono haya.
Makubwa.
Donc siko censé kuona kila kamaono maono kenye kalijipresente mbele yangu. Mais niko censé kuona maono haya Makubwa. Acha niambie mtu mmoja, kuwa tuliyemwamini ni Baba ni mkubwa, na kila mtoto mwake mwabo mnyumba. Bwana Yesu atusaidie. Kila mtoto mwake mwabo mnyumba, apale tu wale wenye tunajua kama viko na bunduki. Hata kakweka pata hivi atakwambia kala chini peti. Mungu atusaidie. Nampenda Mungu imasi kutoka mafundisho. Hakuna bomba. Balevi yote waliokoka. Hii masiku hakuna. Atoke kapata hivi. Kanisa kia kwenda kusalon tuone jeto. Pardon chef sina. Ye wewe peke unaanza jipanga pardon nani? Mungu atuokoe. Bwana Yesu atusaidie. Musa akasema nione maono haya makubwa. Hapana maono ya chini chini. Mtu wa imani anatafutaka maono. Mtu wa imani anafanya imani inaweza kuambia tu acha niuze sengle ya Bwana. Na unaanza kumtetea wewe peke na yakuwa na nini? Mtu wa imani anazalaka mtoto na yakuwa na ujauzito. Anaweza enda mlete, anauza lete, anasema haka nitakuwa ninakaombea kwa mtu. Mtu wa imani ni kama vile mwenda wazimu. Mtu wa imani kumuelewa iko vigumu. Munea anafanyaka kitu. Ndio maana utakuta kwamba muendelee kuendelea mbele, bahari ya Shamu iko wapi? Bahari ya Shamu iko wapi? Jini paro kikala upe kunaangalia bahari ya Shamu iko mbele. Mungu anasema muendelee. Aha, haleluya. Mungu alijua kama pamoja na hiyo yote nyinyi muendelee tu mbele, mimi najua mimi nafanya kwa ajili ya maisha yako. Hata katika mzero Mungu anajitokezaka, hata katika mvide wewe kwanza na nini? Kwa imani aseme amena. Mtu wa imani, hauna imani wewe ni kiasi utabakilia kusindikizana. Hii magonjwa yangu, magonjwa iko yako. Mungu ana uwezo wa kuiponya. Bwana Yesu atusaidie. Oh, hizi shida zangu, shida ziko zako. Yesu anasema njoni nyinyi yote mnaolemewa na kusumbuka na mizigo mizito, nami nitafanya nitawapumzisha. Tuko na dokere moya ni Yesu yeye pekee. Njoo alisema tuko tunabeba yote kumashinja atabeba. Bila vingine vyote haviko vyako. Patia Yesu mizigo. Pandisha imani yako, kuna kile kenye Bwana atafanya. Bebe inakushinda, patia Bwana. Haleluya. Wasema ukiona vinanishinda muniite, niko tayari na mimi kuwapatia majibu. Na haitakuwa tu majibu yao peke, nitawaonyesha matendo makubwa na zaidi ya wewe unaomba Mungu anaweza kukupatia. Mtu mmoja wa imani aseme amena. Kwa nini kuwa na mashaka? Libarikiwe sana jina la Bwana. Imani. Ndio maana tuko tunaogopa leo, tunatembea, tuko tunafikiri haitawezekana. Na hii tuko tunapitia nayo itafanya, itapita. Ni kipindi tu kenye tuko hapo, lakini Mungu yeye anajua kwenye tuko kila acha kulaumu laumu, nishasema mingi. Mama wote ukawa kwa politician biko ae. Wao wanakuwa fasi fulani. Na wengine niko naanza kimbizana, wanakuya uliwaona. Ukitaka Bwana Yesu atusaidie. Kuwa na nini? Mazito tuko tunayapitia, Mungu anaweza. Mungu iko tu na haja ya imani yako na imani yangu. Haleluya. Biblia inasema mama mmoja anatoka miaka 12. Yesu alikuwa mkupita, lakini uamuzi la vazi la huyu ndapo. Unaelewa kabisa nguvu ya imani, nikigusa tu. Mungu akupe roho ya imani. Mungu akupe imani. Nao walikuwa hawana hayo. Haleluya. Ukiangalia vizuri wakati Yesu anamwambia sasa tutoke, basi pale Yesu akamwambia kitu. Mimi akamwambia mkamate chombo tuvuke wapi? Sasa nafika ndani ya zaruba, vijana nikala kule nyuma, zaruba inabatonga inabatonga, kisha Petro anatoka na anamwambia papa, maana kukufa yetu wai kwambie nini? Kisha vijana anamwambia nyinyi wenye kuona hamuna nini? Donc ile wakati walikuwa sasa waongezee imani wenye habana. Bwana Yesu atusaidie. Mungu akuongezee imani.
Meupe kwanza na tua Mungu. Imani, imani ni kuwa na uhakika. Tuamini Mungu. Mungu tuliye naye ni Mungu mkuu. Tatizo zako zitapita. Haleluya. Venye uko napitia liko na muda wake. Kuwa na imani kwa nani? Kwa Mungu. Kuwa na imani kwa nani? Usijirembezeshe dada. Unajisorde sana. Unajipandapana sana dada. Ila haitakukusaidia kusudi wakuoe. Vuta ile mkichwa wako. Atakuchezea chezea kuna kisha na kuacha. Acha zile roho uko nazo. Kuwa na imani. Mama, bakia fidèle mnyumba yako. Ule bwana Mungu anatoka toka naye nje, atakusarau bure. Batakufanya kange, batakufanya hulale. Atafaire passer mwingine, anakwambia mbona mimi namurahisira kaidi. Mimi uko unajisaraulisha wewe kombia ya mikoshe yuko unajikokotea. Wewe ni examen tu yenye uko wamo. Sawa. Bwana Yesu atusaidie. Mungu anakuwa na wakati wake. Tukue tuna nini? Na imani. Inawezekana kwa Bwana. Niko nasema inawezekana kwa Bwana. Niko nasema inawezekana kwa nani? Wala hawai. Anakuya kwa wakati. Ushajiparie parie, unajigabula gabula. Mkila karti uko na Bwana, ushangaika sana. Na uko na jono uko stari. Hauko kitu. Ni mikoshi na balaa ambayo uko unajibebesha. Acha nikwambie kwamba kila mtu iko na uko unatembea pale, lakini kuna kama na wale watu yote kusudi maisha yako ikuwe. Njoo unakuta mtu mmoja tu sababu ulilalaka na konvaere, roho ya konvaere iko ndani yako. Ukalala na kasa, roho ya kasa iko ndani yako. Ukalala na chikudere, roho iko ndani yako. Ukalala na murega, roho ya kirega iko ndani yako. Unakuta mtu akwake pose iko agité agité sa chupa ya biere. Unajua huyu jamaa alitoka wapi? Kuwa pose. Ambia watu wawili kuwa tulia kwenye huko. Kuwa na imani yote, tumainie peke yake. Benye walianzaka ni manyumba iko njo walianzaka. Na wewe zako ziko zinajengewa. Huko mtu iko najenga tu iko na kujengea. Wewe kama utatulia katika mapenzi ya nani? Sio. Haleluya. Na ndani yako ukuwe na matarajio. Ipo siku ndauzaka, ipo siku ndafanyaka hivi, ipo siku ndainuliwa. Ndani yako uwe tarajio fulani, na Mungu atatembea na wewe. Uwe na imani kwa Bwana. Mungu atubariki. Amen.